So kulikuwa na hii time nilikuwa mgeni shule fulani tu. Sasa lakini nilikuwa na cousin yangu alikuwa beshte. Yeah, of course cousin anaweza kuwa rafiki juu it's your first time. So alikuwa amekaa juu ya kitanda yangu. Alafu vile alikuwa amekaa kwa hiyo kitanda yangu, mtu dem fulani akapanda. You know, mi nikafikiria ni beshte yake. Kupanda anataka kuniibia, so nikamshika mkono. Akachukua scissors, akataka kunistab nayo. Si ndo pa tulikuwa tunatumianga scissors kunyoa nywele, so akataka kunistab nayo, but sasa huyu cousin yangu akaniambia achana na yeye, akaniambia like achana tu na yeye, akanipatia ile sign za huyu they you don't fight with this girl. So nikaachana na yeye, but alikuwa ameshararua shati yangu na sweta. Guys, hata sikuwa nimevaa, ilikuwa nimevaa tu hiyo siku nimekuja na shanirarulia. So akachukua kenye alikuwa anataka, mwingine sasa akakuja, mi nikajiambia we, pia anataka kunichukulia vitu, nikajiambia we, si nitachukuliwa kila kitu. Mi nikajiambia hapa sasa inabidi nitumie confidence yangu ni fight, juu sina nguvu ya kufight. So vile huyu mwingine alikuwa ameenda kuchukua hiyo sanduku ya sanduku achukue, aha, nikamwambia nikamfinya cousin yangu macho, cousin yangu akachukua wembe kwa box. Vile tu yanataka kuchukua sanduku akakata, akamkata. So akideal na pain nikamshikilia nikamweka chini. So wale marafiki wake wengine wenye wanaibianga watu na yeye wakakuja. So vile walikuja wengine wenye walikuwa kwa hiyo cube wakakuja, nika scream wakakuja kunisaidia juu walikuwa wamekasirika sana na hawa kuwaibia, wakawachapa na wakawafunga. So vile ka principal kalikuja, tukaenda kwa closet yao tukapata manguo za watu juu admission ilikuwa inaonyesha obviously si zao, wakapatiwa expulsion, na hapo ndio tulipata amani shule tena. Mwah.